Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pst Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka, ambapo ninaamini ya kwamba utaweza kuzipokea kweli kweli. Basi karibia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ni siku ingine njema ambayo Bwana ametupa ili tukaweze kuendelea na kunena neno la Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na amekutia nguvu asubuhi hii. Ninajua ya kwamba una hamu sana ili ukaweze kubarikiwa na Mungu, na ninakuambia kwamba mahala hapa utapokea baraka zake Mungu za kila siku. Naomba ili tukaweze kuomba ni kwa ajili ya neno lake Bwana ili tukaweze kumsikia Bwana jinsi anavyosema. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ingine njema ya siku ya leo tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunalitukuza ni kwa sababu Bwana umetutendea wema. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji mpendwa asubuhi ya leo ambaye anatazama na kusikiza neno lako. Naomba ni kwa ajili ya neno hili ili Mungu uishie milele ukazidi kumbariki anapoenda kulisikia Bwana, likapate kuwa baraka kwake na neema yako Bwana ikaweze kumtosha. Inuliwa Bwana, imidiwa mtakatifu, ni kwa maana unastahili. Nitumie kama chombo chako ili nikaweze kunena ukuu wako kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Neno letu la siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kifungu cha 22. Tutasoma mstari wa kwanza na pia mstari wa pili. Mwanzo kifungu cha 22 mstari huo wa kwanza tufike mstari wa pili, na tusome kwa pamoja. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, He Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende naye mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Mtazamaji mpendwa, lengo letu la siku ya leo tutanena kuhusu kujaribiwa kwa imani. Kujaribiwa kwa imani. Hii ni baada ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu, baada ya kuwa katika hali ya kupokea zile baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidi. Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Na tunaona wakati ule ambao Mungu alimpea ahadi hizi Ibrahimu, kumwambia kwamba atabarikiwa, ataitwa baba wa mataifa, si ati ya kwamba alikuwa na mtoto. Alikuwa ana mtoto, na hata mke wake Sarai alikuwa amezeeka katika umri yule wa mwanamke ambaye hawezi mpata mtoto. Lakini bado Ibrahimu alikuwa na matumaini, na alitumaini ya kwamba Mungu ataweza kumkumbuka, kwa maana ahadi zake Mungu ni za kweli na haziwezi zikabadilika. Na Mungu kwa maana alikuwa amemwahidi Ibrahimu ya kwamba atambariki na mtoto. Tunaona katika neno lake Bwana, Mungu alituma malaika wake ama watumishi watatu walioenda kwa Ibrahimu, na wakati ule walipopeleka ujumbe, Sarai mke wake Ibrahimu alimpata mtoto. Na alipopata mtoto, tunaona ya kwamba alikuwa mtoto wao wa kwanza Isaka, katika umri ule ambao walikuwa wazee sana, walikuwa wamezeeka. Na katika hali ya mwanamke Sarai angeweza kumpata mtoto, lakini kwa maana mpango wa Mungu na mipango yake Mungu kwake Ibrahimu ilikuwa ikaweze kukamilika, ndio sababu aliwabariki na mtoto, na huyu mtoto ndiye anayeitwa Isaka. Tunaona baada ya kumpata yule mtoto, Mungu anamjaribu Ibrahimu, anajaribu imani yake ya kwamba katika kifungu ambacho tumesoma, Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba ninataka ukamchukue mwanao wa pekee yule Isaka ambaye nilikupa, kwa maana hakuwa na mwingine. Akamwambia nataka ukamchukue yule Isaka wa mtoto wako wa pekee ili ukaweze kumtoa kama dhabihu ya kuteketezwa katika mlima ambao nitakuonyesha, katika mlima ambao nitakuonyesha mahali pale utakapoenda kunitolea sadaka. Tunaona ya kwamba Ibrahimu hakusita kulitii sauti yake Bwana, hakusita kutenda jinsi Mungu alivyomwambia. Kwa nini Ibrahimu alitii sauti yake Bwana? Ibrahimu alikuwa anaelewa ya kwamba Mungu aliyempa Isaka ndiye yule Mungu ambaye atakayehitaji yule Isaka, kwa maana alijua kwamba aliyenipa akihitaji alichonipa nitampea. Na katika ile imani yake, kwa maana tunaona Ibrahimu ni kati ya wazee wa imani wanaohesabiwa katika kitabu cha Waebrania. Tunaona ya kwamba ni mmoja ambaye anahesabiwa katika wazee wa imani, kwa maana imani yake ilikuwa kuu sana, kwa maana alikuwa ana imani kuu kwake Mungu. Na tunaona ya kwamba Mungu anajaribu kulijaribu ile imani yake Ibrahimu na kumwambia ya kwamba mtoe mwanao wa pekee Isaka ili akaweze kuwa sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu kwa maana alikuwa mtiifu. Ibrahimu kwa maana alikuwa anajua Mungu jinsi anavyo, akisema amesema. Ibrahimu hata bila kuuliza Mungu maswali, Biblia imetuambia ya kwamba aliinuka na akamchukua mwanawe wa pekee na akapanga punda na akachukua hata kuni na akachukua hata kisu ili akaweze kwenda kumtolea Mungu sadaka. Ni kwa maana amemwambia akapate kumtolea sadaka yake. Hii ni kuonyesha ya kwamba Ibrahimu alikuwa mtiifu. Ibrahimu alikuwa mcha Mungu na imani yake ndani yake Mungu ilikuwa kamilifu. Imani yake haingeweza kutingizika. Imani yake haingeweza hata kuanguka. Imani yake ilikuwa imedhibitika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu Mungu anamwambia enda ukanitolee sadaka. Kwa nini? Kwa maana Mungu alikuwa anamjua. Kwa maana Mungu alikuwa anajua ya kwamba Ibrahimu aweze nikatasa mwanaye wa pekee. Hata kama alikuwa mtoto wake wa kwanza, hata kama alikuwa tu ndiye mtoto ambaye ana mwingine, alifanya jinsi Mungu alivyomwambia akafanya. Je, mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo ninataka ujiweka katika viatu zake Ibrahimu na ujiangalie wewe jinsi ulivyo, na ujiangalie ni ahadi zipi ambazo Mungu amekuahidi ama alikuahidi na amezitimiza. Sio ahadi moja ama mbili ama tatu, lakini ukitazama unaona ya kwamba ni nyingi na hata zingine haziwezi zikahesabika. Unaona ya kwamba ni nyingi hata hauwezi ukaweza kuzieleza. Lakini hapa Ibrahimu amepewa tu yule mtoto, ile ahadi ya Mungu iliyo hai aliyompa. Anampa mtoto na tena Mungu anamwambia mtoe yule mtoto awe kama sadaka. Je, jiangalie kama ni wewe siku ya leo na uwe umebarikiwa na mtoto yule tu awe tu ni mmoja. Je, unaweza kubali kumtoa kama sadaka jinsi Ibrahimu alivyofanya? Unaweza kulitii lile sauti yake Bwana? Unaweza kufanya jinsi Mungu anavyosema? Imani yako ikijaribiwa siku ya leo inaweza kuonekana ikiwa imesimama. Imani yako ikijaribiwa siku ya leo unaweza kuonekana ukiwa kwamba uko na imani na Mungu aliyekupa. Je, ni mambo gani ambayo ukijaribiwa siku ya leo unaweza onekana imani yako iwezi tingizika? Kwa maana imani ya Ibrahimu haikutingizika. Kumtoa mwana si kitu rahisi, kumtoa mtoto wake sio kitu rahisi, lakini alijua ya kwamba Mungu aliyenipa akiitisha lazima nimpatie, akiitisha lazima nimpe. Hii inatuonyesha ya kwamba kila kitu tulicho nacho ni mali yake Mungu. Kila kitu tulicho nacho ni watoto tulio nao, ni mifugo tulio nayo, ni pesa tulizo nazo, ni nini tulio nayo, yote ni mali yake Mungu. Na Mungu akihitaji, Mungu akisema ya kwamba tumtolee, tunastahili kumtolea. Siku ya leo Mungu anahitaji ili tuweze kumtolea tulicho nacho. Kwanza kuanzia mioyo yetu, kwa maana kama moyo wako haujajitolea mbele zake Mwenyezi, na hata ukitoa vitu havitakubalika. Lazima kwanza moyo wako uwe umejitoa mbele zake Mwenyezi Mungu. Lazima kwanza Mungu awe amekukubali, umekubalika. Na hata imani yako ikijaribiwa uonekane ya kwamba hakika mtu wangu amesimama, mtu wangu hawezi tingizika. Na Mungu akihitaji nini, unampa. Ukitazama siku ya leo, ni watu wengi ambao wanasukuma ili kuje kule kufanya kazi ya Mungu, Ni watu wengi wanaambiwa wafanye hili lakini wanakataa. Wanadhani ya kwamba walicho nacho ni chao. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, ulicho nacho, chote ulicho nacho ni mali yake Mungu, na unastahili kumtolea Bwana. Tusiwe wachoyo mbele zake Mwenyezi Mungu. Mfano mwema ni Ibrahimu. Anaonyesha imani yake ndani yake Mwenyezi Mungu ni ya kweli, na anaonyesha ya kwamba hawezi mlaumu Mungu. Najua ya kwamba kuna watu siku ya leo anaweza ambiwa kwamba fanya hivi, lakini anaanza kuanza kutoa lawama. Je, utaulaumu Mungu aliyekuumba? Utaulaumu Mungu aliyekupa? Utamuuliza Mungu aliyekupa maswali? Wewe kama mtu wa Mungu, nataka uelewe ya kwamba ni wakati mwema wako kama Ibrahimu, ujiweke katika hizo viatu za Ibrahimu na useme leo ni siku yangu, leo nitajitolea, leo nitatoa chochote kile ambacho Mungu amenipa, kwa maana ninajua nilikuja bila na nitarudi bila. Mtazame hata Ayubu. Ayubu alipojaribiwa katika imani, alisema ya kwamba ninajua ya kwamba hata kama nimeishiwa, hata kama watoto wangu wamekufa, hata kama sina wanyama, sina mifugo, hata kama sina mali, hata kama niko mgonjwa, hata kama niko nini, nina imani ndani yake Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu hakutingizika, na ndio sababu hakuanguka, lakini alimtumainia huyo Bwana na akasema ya kwamba imani yangu itathibitika ndani yake Mwenyezi Mungu. Je, imani yako ikijaribiwa siku ya leo itaonekana ikiwa kamilifu? Imani yako ikijaribiwa siku ya leo, je, utaonekana ukiwa umeanguka? Je, utaanguka ni kwa sababu umeambiwa ufanye hili? Wewe mtu wa Mungu, siku ya leo nataka ukapate kuelewa ya kwamba Mungu anakuhitaji wewe. Mungu anachokihitaji kutoka kwako ukampe. Mungu anahitaji maisha yako, mtolee Bwana maisha yako. Mungu anahitaji fedha zako, mtolee fedha Mungu, fedha zako zikafanye huduma katika kazi yake. Mungu anahitaji hata utajiri wako ulio nao. Ulikuja duniani bila, utaenda bila. Jitoe kwake Mwenyezi Mungu. Imani yako isije ikayumbayumba. Imani yako ndani yake Mungu isije ikaanguka, bali ukawe na msimamo thabiti ndani yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Aliona Ibrahimu, na napenda sana jinsi Ibrahimu alivyofanya. Yaani Ibrahimu anaona huyu ni mtoto wangu, naenda kumtoa. Na kuna kitu kingine inafurahisha sana cha Ibrahimu. Hakumuuliza Mungu maswali, na hata hakumconsult Sarai. Hapana. Kwa maana alijua agano yake na Mungu jinsi ilivyo. Na alijua ya kwamba kama Mungu ndiye alipa, tena mbona niulize? Kuna watu wengi ambao wanapenda sana, akitaka kufanya jambo anauliza, nifanye hivi? Hapana. Kama unafanya jinsi sauti ya Bwana imekuambia, imani yako ikuelekeze kutekeleza yaliyo mema mbele zake Mwenyezi Mungu. Imani yako ikuongoze ili ukaweze kufanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji ili kama mtu wake ukaweze kufanya. Mungu anataka ukatende mema. Mungu anataka imani yako iwe kamilifu ndani yake. Mungu anataka msimamo wako ndani yake uwe kamilifu. Hataki ukaweze kutingizika. Hataki ukaweze kuyumbayumba. Imani yako hata ikijaribiwa, hata majaribu yepi yakija, mtu wa Mungu usianguke. Simama imara ndani yake Mwenyezi Mungu. Simama imara ndani yake Mwenyezi Mungu. Na imani yako isije ikatingizika, na imani yako isije ikayumbayumba, na imani yako isije ikaanguka. Bali Mungu akikujaribu akaone ya kwamba hakika unamtumainia yeye peke yake. Mungu akaweze kuona ya kwamba una msimamo thabiti. Mungu akaweze kuona ya kwamba una msimamo ulio mkamilifu. And God, he will never doubt you. When God does some things, he never doubts us because he knows us. He knows our faith. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuona. Anajua imani yetu na anajua wale ambao hawawezi anguka. Je, ukijaribiwa siku ya leo utaanguka? Je, ukijaribiwa siku ya leo utakosa kufanya jinsi Mungu alivyokuambia ufanye? Kuwa na imani ambayo imethibitika ndani yake Mwenyezi Mungu. Imani yako ikijaribiwa, onekana ukiwa na msimamo thabiti. Usianguke, usiangushwe na jambo gani hili, bali tenda jinsi mapenzi ya Mungu yanavyokusudia.
Tenda jinsi Mungu anavyotaka, tenda jinsi Mungu anavyokukusudia wewe, kwa maana ni Mungu mwaminifu, kwa maana ni Mungu mkuu. Imani yako ikaweze kuthibitika ndani yake Mwenyezi Mungu. Na tusome mfano mwema kutoka kwa Ibrahimu, na hakika tukiwa hivyo, Mungu ataweza kutubariki na Mungu ataweza kutuinua na Mungu ataweza kutembea pamoja nasi katika maisha yetu, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyopenda, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyokusudia katika maisha yako. Bwana akubariki sana, Bwana akuonekanie na akuonyeshe baraka zake za kila siku, kwa sababu ya kuwa na imani inayothibitika ndani yake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mara tena ni kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo, ambayo Bwana imeongea kuhusu kujaribiwa kwa imani yetu. Tunajua ya kwamba katika imani tunajaribiwa, na mfano mwema tumepewa Ibrahimu aliyejaribiwa na Mungu akamtoe mwanawe pekee kama sadaka. Hivyo ndivyo Mungu tulivyo hata sisi watu wako. Tunaomba tunaposikia sauti yako Bwana tukawa watiifu, na hata imani yetu ikijaribiwa Bwana tusije tukaanguka, bali tukatii jinsi Bwana upendavyo. Tusaidie na bariki mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo, na siku yake ikapate kuwa siku ya baraka, na kakae amethibitika katika imani yake, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki sana, Bwana akuonekanie na kutakia siku njema na yenye baraka. Asante.
Kujaribiwa kwa imani. Mtumishi wa Mungu aliweza kujaribiwa na akaweza kuibuka akiwa mshindi. Kwa sababu ya kujaribiwa hakuweza kuanguka, mbali aliweza kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu na akaweza kufaulu. Mtazamaji wangu, mahali ambapo upo, unaweza kuwa umeweza kupatana na mambo mengi magumu na changamoto ambazo mahali upo kwa sasa unaweza kuwa unajiuliza ni kwa nini niweze kupatana na haya. Hayo ni mapito tu, yanaweza kuwa ni majaribu ambayo unajaribiwa imani yako. Wakati ambapo unaweza kuwa hata unajaribiwa imani yako, unaweza kuanguka ama utaweza kubaki ukiwa umesimama imara. Kujaribiwa kwa imani. Mshukuru Mwenyezi Mungu, maana wakati ambapo hata kama ni kujaribiwa kwa imani ataweza kukusaidia na ili ukaweze kuendelea na kusimama imara, ili ukaweze kuibuka ukiwa mshindi kama vile mtumishi wake aliweza kuibuka akiwa mshindi na akaweza kuwa ni fundisho ambalo hata kwa sasa huwa linatutia nguvu. Hata nawe hayo yote ambayo unaweza kuwa unayapitia yanaweza kutumika hapo baadaye, yakaweza kuwa ni yale ambayo ni ya kutia mwingine nguvu, jirani yako, rafiki yako, na uweze kuibuka ukiwa mshindi. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Mungu na akubariki nawe mtazamaji wangu, mahali ambapo utaweza kushinda kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akutangulie na akaweze kuendelea na kukulinda. Shalom.